Sasa naomba kutamka kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 17 cha sheria namba 7 ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 na yapandisha hadhi Baraza la Mji Kati kuwa manispaa ya Mji Kati, na nalipandisha aidha kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 7 cha sheria chini ya kifungu cha 17 cha sheria namba 7 ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 naipandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Kusini kuwa Baraza la Mji Kusini.
Ni katika sherehe ya kukabidhi hati ya kupandishwa hadhi kwa Baraza la Mji Kati kuwa manispaa wilaya Kati na halmashauri ya wilaya Kusini Unguja kuwa Baraza la Mji wilaya Kusini Unguja. Sherehe ambayo imefanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, Chuo Kikuu cha Taifa Suza Tunguu, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Wakizungumza katika sherehe hiyo, mkurugenzi wa Baraza la Mji Kati Daktari Mwanaisha Ali Saidi pamoja na pacha wake mkurugenzi halmashauri wilaya Kusini Unguja Musa Haji Musa wanaelezea jinsi ya Baraza la Mji Kati na halmashauri zilivyokuwa.
Ofisi ya Baraza la Mji Kati ni moja kati ya mamlaka mbili za serikali za mitaa zilizopo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, ambapo mwanzoni historia yake ya utawala ilikuwa ni ofisi ya majimbo. Mwaka 1998 ilianzishwa rasmi kama halmashauri ya wilaya ya Kati, lakini baadaye mwaka 2014 sheria ilipitishwa namba 7 kufanya mabadiliko yaliyosababisha mabadiliko mbalimbali na kupelekea kupanda hadhi kutoka halmashauri na kuwa Baraza la Mji Kati. Kimuundo, Baraza la Mji Kati linajumuisha baraza la madiwani, mkurugenzi na watendaji ambao ni sisi ni wafanyakazi, ikiwemo mimi kama mkurugenzi kwa sasa. Lakini kihistoria wamepita wakurugenzi mbalimbali mpaka kufikia mimi leo. Lakini Baraza la Mji Kati lina majimbo matatu, lina wadi 8 na pia tuna shehia 42. Baraza linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria namba 7 kifungu namba 7 ya mwaka 2014. Baraza lina majukumu makuu manne ikiwemo kuimarisha na kusafisha mji, ukusanyaji wa mapato, kuendeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na pia kuanua wananchi kimaendeleo.
Mbili za serikali za mitaa ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja iliyoanzishwa mwaka 1996 kwa sheria namba 3 ya mwaka 1986 na kufanyiwa marekebisho kwa sheria namba 7 ya mwaka 2014 ya mamlaka ya serikali za mitaa. Vile vile ina jumla ya majimbo mawili pamoja na wadi 4 na shehia 21. Halmashauri ya Wilaya ya Kusini imeundwa na baraza la madiwani, mkurugenzi pamoja na watendaji, ambapo majukumu yake makubwa ni kuimarisha usafi, ukusanyaji wa mapato, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuweka mazingira mazuri kwa wajasiriamali. Katika kipindi cha miongo miwili ya Wilaya ya Kusini imekuwa ikishuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu kutoka 39,242 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 hadi kufikia 63,156 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2020, ambayo hii imepelekea kuwepo na ongezeko la asilimia 60.9 ya wakazi katika wilaya yetu ya Kusini Unguja. Ongezeko hili limechochea ukuaji wa harakati za kiuchumi na maendeleo katika jamii, lakini pia limezidisha mahitaji ya huduma bora katika sekta ya afya, sekta ya elimu, ajira, michezo pamoja na miundombinu. Kwa upande wa sekta ya afya, sekta ya afya inaendelea kuimarika katika wilaya yetu ya Kusini, ambapo kwa sasa kuna jumla ya vituo 13 vikiwemo vituo 5 vya afya, dispensari ziko 7 na hospitali moja yenye hadhi ya kiwilaya pamoja na nyumba za madaktari katika shehia ya Kitogani.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Ali, anasema kupandishwa kwa hadhi kwa Baraza la Mji Kati na Halmashauri ya Wilaya Kusini ni jambo la msingi na kielelezo cha kukua kwa uchumi katika mkoa wa Kusini Unguja.
Kupandishwa hadhi wa serikali za mitaa ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria na limeambatana na masharti ya msingi, na ndio maana leo niseme wazi kwamba kupandishwa hadhi kwa baraza la mji kati kuwa manispaa na kupandishwa hadhi halmashauri ya wilaya ya Kusini kuwa baraza la mji ni kielelezo tosha cha kukua kwa uchumi na maendeleo katika maeneo haya. Na ndio maana nimesema kwamba tuna kila sababu ya kuwapongeza viongozi wetu wakuu na kuzipongeza jitihada zao, maono yao na serikali hizi mbili wanazoziongoza. Leo wilaya ya Kati sio ile, wilaya ya Kusini sio ile, imepiga hatua katika nyanja zote. Unapotaka kupandisha hadhi serikali yoyote ya mtaa, kwa maana iwe halmashauri au baraza la mji, ukisoma sheria namba 7 ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 yako masharti yameelezwa. Na hata kama ungelipenda vipi baraza hilo au halmashauri hiyo, usingeweza kuipandisha hadhi kama isingekidhi matakwa yale ya kisheria. Na sehemu kubwa ya matakwa hayo ni yale ambayo yanaakisi ukuaji wa shughuli za kiuchumi na maendeleo. Mfano, kukua kwa miundombinu, kuwepo kwa huduma zilizoimarika za kijamii. Ukiona katika sheria ile, pengine sharti dogo ni sharti la kuongezeka idadi ya watu, ambalo hata hilo si dogo. Amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wakati fulani mkuu wa mkoa wa mjini ambaye alikuwa mkuu wa wilaya hapa ya Kusini alisisitiza watu waweze kuongeza idadi ya kuzaa ili kufikia lile takwa la kisheria la idadi ya watu. Lakini hilo linaweza kuwa rahisi zaidi mkafanya hivyo, lakini kubwa zaidi ni kuimarika kwa maendeleo.
Naye Katibu Mkuu Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfuzi Haji, anasema.
Kwanza nina furaha kwa kupandishwa hadhi mabaraza haya, na furaha. Lakini pili, nihimize kupandishwa hadhi ni jambo moja, lakini la pili sasa kuweza kumaintain hiyo hadhi yenyewe tuliopandishwa. Tuna mambo muhimu sana ambayo tunatakiwa lazima tuyaboreshe. Moja, key function yetu ya usafi. Tujitahidini sana kwenye swala la usafi. Bado tuna changamoto kwa halmashauri ya Kusini, lakini vile vile baraza la Mji Kati. Naomba tu maintain hadhi hii kwa kuboresha sana usafi.
Hamida Musa Hamisi ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja pamoja na Rajab Ali Rajab mkuu wa wilaya Kati wakawa na haya ya kusema kuhusiana na kupewa hadhi ya baraza la mji kuwa manispaa pamoja na halmashauri ya wilaya Kusini kuwa baraza la mji Kati.
Mkono taarifa zote mbili za wakurugenzi pamoja na maelekezo ya katibu mkuu kwamba tunakwenda kupandishwa hadhi, na kwenye kupanda hadhi huku kunatokana sana na mchango mkubwa ulioutoa kwetu. Wakurugenzi kila mmoja kwa nafasi yake alieleza yale ambayo yamo ndani ya eneo lake na ndiyo yaliyokuwa vichocheo vya kupelekea kuonekana kwamba sasa tunahitaji kupanda hadhi kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini kwenye hilo yapo yale ya jumla ambayo yanaubadilisha sasa mkoa wetu wa Kusini, na ndiyo kichocheo kikubwa nadhani Mheshimiwa Waziri kilichokushawishi uende ukakae na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili naye aridhie kupandishwa hadhi kwetu.
Ipo miradi mikubwa sana ambayo sasa hivi pengine sisi tutaonekana tuko mbele ya wenzetu waliotutangulia kwenye hadhi za manispaa. Ndani ya mkoa wetu wa Kusini sasa kuna miradi mikubwa ambayo kwa vyovyote vile tuna kila sababu ya kupandishwa hadhi. Tuna Mahakama Kuu ya Zanzibar ndani ya mkoa wa Kusini wilaya ya Kati, lakini tuna mahakama za wilaya. Hii ni sababu tosha kuonyesha kwamba kweli tumekuwa sasa. Lakini tuna vyuo vikuu vilivyopo na vyuo vitakavyokuja. Karibuni hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaanza ujenzi wa chuo kikubwa cha ufundi, pengine kitazidi kile ambacho kipo mkoa Mjini Magharibi. Kwa hiyo hiyo yote ni sababu tosha kutufanya sasa tutoke kwenye hatua moja kwenda nyingine.
Sisi tuwashukuru na tuwaahidi. Amekuja katibu mkuu amezungumza, lakini tunaamini na mheshimiwa waziri pia naye atakuja kutupa nasaha zake. Kwa yale ambayo katibu mkuu ametuambia, kweli tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Hatua hii sio kupewa certificate na kuzinduliwa tu, maanake hata utendaji wetu tutakwenda kubadilika. Kwa hiyo masuala ya usafi ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa kasi kubwa sasa, nayo pia yanatakiwa kuongezwa zaidi. Masuala ya vyanzo vipya vya mapato, naamini wakurugenzi wetu tukikaa nao pamoja tunaweza tukaenda tukafanya vizuri zaidi.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, ambaye ni muasisi ya kuiombea kuwapa hadhi baraza la mji Kati na halmashauri wilaya Kusini, akawa na haya ya kusema.
Bahati nzuri, Halmashauri ya Wilaya Kusini inapanda hadhi kuwa baraza la mji na baraza la mji la Wilaya Kati inapanda hadhi kuwa manispaa, na mimi nikiwa mkaazi wa mkoa wa Kusini Unguja. Nashukuru sana. Ni bahati iliyoje, na kwa kweli na mimi najiona ni wa pekee kabisa. Insha Allah aliyoyasema katibu mkuu nayo niyaongezee kwamba tusichukulie kupanda hadhi kama ni jambo jepesi, ni jambo kubwa. Ili dhamira ya Mheshimiwa Rais na maono alionayo pia kupitia Mheshimiwa Waziri wetu yatimie vizuri, basi muatie moyo kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi. Tunaamini kufanya hayo kutaonyesha wazi kwamba hiyo hadhi tuliyopanda inastahiki kwetu.
Wakizungumzia kuhusiana na mikakati watakayokwenda kuifanya, mkurugenzi wa manispaa wilaya Kati Daktari Mwanaisha Ali Saidi pamoja na mkurugenzi baraza la mji wilaya Kusini Musa Haji Musa wanasema.
Kuanzia leo tumepanda hadhi kutoka baraza la Mji Kati na hatimaye kuwa baraza la manispaa wilaya Kati kwa mamlaka aliyopewa Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, vikosi maalum. Leo hii ametupandisha hadhi mabaraza mawili, sisi wa Kati na wenzetu wa Kusini wamepanda kutoka halmashauri na kuwa baraza la Kusini, na sisi tulikuwa baraza na kuwa manispaa. Sasa tuna mikakati mingi baada ya kupanda hadhi kutoka katika hadhi ya baraza na kuwa manispaa. Katika utawala wa kitawala za mikoa, unaanza halmashauri, unakuja baraza, unakuja manispaa na hatimaye jiji. Kwa sisi tuko kwa sasa, kuanzia leo tumekuwa katika hadhi ya manispaa. Tuna mikakati mingi sana ya kufanya katika kufanya kuhakikisha kuipa hadhi hii hadhi tuliopewa ya leo manispaa. Kwanza katika utendaji wetu mzima wa utoaji huduma kwa wananchi, kwa sababu katika kazi zetu kuu, kazi nyingi sisi tunahudumia wananchi. Tunahudumia wananchi katika swala la kutoa huduma ya usafi. Sisi ndio wasafishaji miji, sisi ndio hakikisha miji inapendeza kwa masuala ya kupendezesha kwa njia mbalimbali. Sisi pia ndio tunatoa huduma kwa kuwajengea masoko wananchi. Sisi ndio watoa huduma wa kujenga vibanda vya daladala, zile vituo vyao vya kusubiria gari. Sisi ndio wananchi wa kuhakikisha huduma zao za kiuchumi katika kupitia vikundi vyao vya jasiriamali, vijana wenye makundi maalum. Sisi ndio tunawazesha kwa njia ya mikopo. Mabaraza ndio yanayotoa fedha za 10% kwenye mapato yao na kuwapelekea ZAEA kwa ajili ya mikopo. Kwa hiyo sisi tutaboresha utendaji wetu kazi ili hii 10%, mfano kama sasa tunatoa milioni 200, tukikusanya mapato zaidi 10% pia itapanda, tunaweza kutoa milioni 400. Tukitoa milioni 400 ina maana vikundi vinatakavyopokea mikopo vitakuwa vingi zaidi kuliko sasa hivi ambao vikopo wanapewa vikundi vichache kutokana na uchache wa fedha.
Moja ya mikakati ambayo tuliojiwekea Kutoka kwenye kupanda hadhi kutoka halmashauri sasa kuelekea kwenye baraza la mji Kusini. Kazi yetu mama kama baraza la mji ni swala zima la kuimarisha usafi wa mji wetu. Kwa hiyo katika eneo hili, katika kipindi kilichopita hichi ambacho tumemaliza cha mwaka fedha, kwenye eneo au kwenye sekta hii ya usafi, kwa kweli tumejitahidi kufanya vizuri kwa 100%. Lakini sasa hivi tulichojipangia, moja ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuunda au kuanzisha vikundi vya usafi kwa kila shehia. Na hatua hii tayari tumeshaianza, tumeshakaa na masheha, tushaanzisha hivyo vikundi, lakini sasa hivi tunakamilisha taratibu za kisheria kupitia wanasheria wetu wa baraza la mji ili kuona sasa tunakwenda kufanya kazi. Sambamba na hilo ni pamoja na kuongeza vifaa vya kisasa vya kileo, kwa maana tuna mpango wa kununua gari za kisasa ili kuona namna gani tunakwenda kuzoa taka kileo zaidi. Sambamba na hilo, kwa upande wa mahoteli yetu ambayo yametuzunguka ndani ya eneo la Kusini Unguja, maana yake tayari tuna program ambayo ipo tunaendelea nayo na inaenda vizuri. Takriban hoteli zote ambazo tulikuwa nazo kwa sasa 310, takriban hoteli 300 ambazo zote sasa zimeshakuja kujisajili kwetu kwa swala zima la uchukuaji wa taka. Hii itasaidia kuondosha taka za mitaani, lakini pia hii itasaidia kuondosha majaa ambayo sio rasmi, ili majaa yale sasa yaondoke. Lakini pia tumejipangia kuanzisha kituo cha uchakataji au kusarifu taka zote ambazo zitakuwa zinazalishwa ndani ya wilaya yetu ya Kusini katika kijiji cha Bweleo.
Kupandishwa hadhi baraza la mji Kati kuwa manispaa ya wilaya Kati pamoja na halmashauri ya wilaya Kusini kuwa baraza la mji wilaya Kusini ni kielelezo tosha cha mabadiliko ya kiutendaji na kiuchumi ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Tunguu, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.